إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kukuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwatil iman, mwanadamu hajaitwa kuwa mwanadamu isipokuwa ana kawaida ya kusahau. Wama sumia al-insan illa binnisyan, na mwanadamu yeyote akisahau ni lazima akumbushwe. Fadhakir in nafaati dhikra, hili ni jambo muhimu. Na miongoni mwa dalili za ubaya wa mwanadamu kwamba sasa huyu anaelekea katika daraja ya ushaitani ni pale anapokumbushwa akawa anachukia. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuhifadhi tusije tukawa na hali hiyo. Ndugu zangu, leo katika hotuba yetu hii nilitamani sana niendeleze ile hotuba iliyopita kuhusiana na vitimbi vya sheitani, lakini kutokana na muktadha wa hali ulivyo, juma lijalo insha Allah tutakuja kuendeleza. Leo kuna jambo muhimu nataka nizungumze nanyi. Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu katika surati Nisai aya nambari 34, Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Ndugu zangu, katika An-Nisaa 34 Allah anagawa vyeo aliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, Wanaume wenye sifa za wanaume, sio wanaume wa kijinsia, au nitumie labda tafsiri ya kueleweka, niseme kiongozi ambaye amebeba sifa za kuwa kiongozi ndiye anaitwa mwanamume. Allah akasema hao wanaume hao ambao wana sifa, wanajitambua kwamba wao ni akina nani na wao ni viongozi, Allah anawapa vyeo, anasema qawwamuna ala nisai, hao ni wasimamizi juu ya wanawake. Mafuhumul mukhalafa ni kwamba Allah hajasema kwamba an-nisau qawwamatu ala rijali, kwamba wanawake ndio wasimamizi juu ya wanaume. Hajalisema hilo Allah tabaraka wa taala. Na habari hii yatufahamisha kwamba hapa Allah tabaraka wa taala anampa kila mmoja nafasi stahiki. Yapo leo katika mazingira ya kawaida kuna mtu anaweza akakwambia watu wote ni sawa. Hili haliwezekani katu abadan, na halitokuja kutokea. Ndio maana mwanamama mmoja aliyejitambua ambaye alikuwa ni mke wa mzee Imrani, mama ambaye aliweka nadhiri akasema, inni nadhartu ma fi batni muharrara, nimeweka nadhiri ya kile ambacho kipo tumboni mwangu, kwamba akipata mtoto yule mtoto atamtoa sadaka kwa ajili ya kupigania dini ya Allah. Mama huyu alipompata mtoto alimzaa Maryam, akamwambia Rabbi inni wada'tu untha, ya Allah, mimi nimezaa mtoto wa kike, walaisa dhakaru kal untha, na mtoto wa kiume hawezi akawa sawasawa na mtoto wa kike hata siku moja. Kuna tofauti. Ndio maana Allah akasema wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Sasa ukitaka uone balaa duniani geuza, halafu useme kwamba mwanamke ndiye anayemsimamia huyu mwanamume. Lakini vile vile Allah akatoa sababu, na hapa lazima tuwe makini. Cheo hiki ulichopewa mwanaume hujapewa bure. Allah akasema bima faddala Allahu, kutokana na vile Allah alivyofadhilisha, kutokana na vile alivyofadhilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke anaweza akawa na daraja ya juu ya imani, mwanamke anaweza akawa na nafasi nzuri katika mamlaka, mwanamke anaweza akawa na nafasi nzuri katika uchumi, na anaweza akawa na akili nzuri, lakini Allah anasema alichokifanya hapa ni kufadhilisha. Akaamua tu yeye mwenyewe Allah afanye hivyo, na wala haingiliwi kwenye maamuzi yake. Ukasema kwa nini amfanye mwanaume awe msimamizi halafu mwanamke yeye asimamiwe? Allah akatoa sababu nyingine. Moja miongoni mwa sababu ni hii kwamba kachagua. Lakini Allah akasema wa bima anfaqu min amwalihim. Sababu nyingine ni kwa sababu wanaume wanatoa mali zao. Mwanaume yoyote ambaye kachaguliwa na Allah kwamba yeye ni msimamizi, lakini hana kule kuwajibika kutoa namna anavyotakiwa yeye alivyotakiwa na Allah, kitu ambacho kinamfanya kuwa bora, ni moja miongoni mwa mambo yaliyofanya leo wanaume wengi wametawaliwa majumbani. Kutokutoa mali ambayo Allah amesema kwamba wabima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya vile walivyovitoa. Mwanaume akajifanya kwamba mkewe yeye ndiye anayemhudumia ndani ya nyumba. Ala sabili mithal, nenda kwenye zile nchi ambazo tabia yao kwamba mwanamke ndiye anayemuoa mwanamke anatoa mahari, utakuta midume yote imetawaliwa. Lakini wapo wanaume ambao wana tabia hii ya kujifanya wao, baada ya kumuona mwanamke ana uchumi kidogo, basi yeye majukumu yote anamtegemezea mwanamke, asomeshe yeye, atoe huduma ya nyumba yeye. Eti wengine mwanaume anakaa anakwambia mke wangu hapa pasi kwa pasi bwana, wewe toa 50 na mimi 50 tulipe kodi ya nyumba. Haya unayatoa wapi wewe Muislamu? Wa bima anfaqu, Dhamiri hii anfaqu inarudi kwa wanaume, sio wanawake. Kama na mali zake muache yeye na wazazi wake wahudumie, akikupa wewe akupe kama sadaka, lakini huna mamlaka ya wewe kuhudumiwa na mkeo. Ukihudumiwa, tambua ya kwamba unatengeneza njia mbaya ya kuweza kutawaliwa. Haya maneno yaende sambamba na maneno nitakayoyasema yasemayo hivi: khudh makanaka ya ukhayya, simama kwenye nafasi yako ewe ndugu yangu unayenisikiliza. Mwanaume ni lazima asimame kwenye nafasi yake. Nafasi yako ukiiachia ukampa mtu mwingine aweze kuisimamia, hapa kuna mashakili yaliyokuwa mazito yatapatikana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anaeleza, anasema hivi: kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataenda ulizwa kuhusiana na kile ambacho amekichunga. Wewe mwanaume ambaye umeamua kuoa mwanamke ni mchunga, na utaenda kuulizwa kuhusiana na habari za huyu mkeo uliyemuoa au wakezo uliowaoa. Wewe utaenda kuulizwa kuhusiana na hiki ambacho umekichunga. Usipochukua nafasi yako kama wewe amirul bait, kiongozi wa nyumba, utambue ya kwamba unatengeneza balaa lilokuwa zito ndani ya familia. Fawallah, hajapatapo kufanikiwa katika malezi na wale watu waelewa ambao kidogo wanafuatilia mambo, huwa wakienda kwenye familia wakigundua kwamba mwanamke ndiye mwenye kauli ndani ya nyumba, kama mwanawe ataka kuoa, mwambie mwanangu usioe nyumba, kwa sababu kitakachofuatia ni kwamba wewe mwanangu uliyeoa utaburuzwa na sisi wote tutamfuata huyu mama. Hakuna kitakachoendelea kwenye familia. Ikhwatul iman, hebu nitumie tashbihi moja ndogo kuhusiana na masala ya familia inavyotakiwa kutengenezwa familia ya Kiislamu. Ulul albab wamepiga mfano wakasema, mfano wa mwanaume katika familia, yeye ni kama bosi ambaye anamiliki gari, na gari hili tuchukulie mfano kama haya magari ya abiria. Na mfano wa mwanamke katika nafasi ya nyumba, nafasi yake ni kama yule dereva kayat anayeiendesha ile gari, na watoto mfano wao ni kama mfano wa abiria, lakini lile gari mfano wake ni kama mfano wa hii nyumba. Kama baba kwenye familia ni lazima ujue wewe ni bosi, na mama naye ana majukumu yake, ana dhima yake. Na ndio maana Mtume katika ile hadithi mbele akasema, na mwanamke naye ni mas'ul, ataenda kuulizwa kuhusiana na hawa watoto ambao ndio mfano wa abiria, lakini vile vile na nyumba yake ameichunga vipi. Kama vile tajiri anapomuuliza mfanyakazi wake ambaye ni dereva kuhusiana na usalama wa hawa abiria, lazima ahakiki kwamba je, ni dereva kweli, lakini vile vile ni lazima ahakiki kwamba usalama wa gari unapatikana. Kama utamchukua dereva ambaye hayuko sawa sawa, nizungumze na vijana kwenye nukta hii, ukimkabidhi gari lako dereva ambaye yeye si mtaalamu kuhusiana na masala hayo, subiria maafa yatakayotokea. Gari hilo ataliangusha, na matokeo yake utapata hasara ya gari, utapata hasara ya dereva mwenyewe na hao watoto pia ambao ndio abiria mfano wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, niseme nukta muhimu, khudh makanak. Mwanaume, chukua nafasi yako. Kazi yako wewe ni kutoa irshadat na kusimamia. Toa miongozo kwenye familia yako. Unataka familia namna gani? Kijana unayetaka kuoa au ambaye umeoa, simama uangalie nafasi yako. Wewe ni kama bosi ambaye una mfanyakazi wako, mathalan huyu dereva wako ambaye yeye ndiye mama, ni lazima uchukue dereva ambaye ni mzuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kuhusiana na kuoa, akasema fatfar bidhati dini, Unapooa mwanamke kama dereva, unachukua dereva ambaye ni mzuri, anajua kuendesha gari, ana leseni, na wewe tafuta mwanamke anayejua dini, asije akakuangushia gari lako, asije akaibomoa hiyo nyumba yako na kuwafanya hao watoto wasipate malezi yaliyokuwa mazuri. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie kila la kheri, kila mmoja aweze kuchukua nafasi yake. Na niwaombe dua wale ambao wamepata bahati mbaya ya kutawaliwa na wake zao, kwanza wamlaani sheitani alayhi laana, na wabadilike, waache jambo hili, kwa sababu vijana leo nafikia kipindi Muislamu baba ndani ya familia ukimwambia mtoto hebu acha jambo hili, mwanamke anasimama anakuambia achana naye huyo mzee, achana naye. Unauliza watoto, jamani mmeswali? Akiuliza sasa baba fulani, hebu acha watoto, nyie nendeni mkalale, na wewe hebu njoo huku ndani. Ni baba huyu kweli anayesimama anayemwogopa Allah? Lazima tumuogope Allah kuhusiana na hivi ambavyo Allah tabaraka wa taala ametumilikisha. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa. Alhamdulillah wa kafa, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ulishurafa. Ibadallah, usikum wa nafsi marata thaniya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma arda an ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la taj'al fina wala fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya aziz ya ghaffar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim as-salat.